Shem. Shem.
Oya, wagwan.
Vipi, mbona unalala saa hizi?
Uchovu tu shemeji yangu.
Mzima lakini?
Mzima sio wewe.
Ah, mimi niko poa tu. Vipi mwezi sijamuona mpaka saa hizi? Yaani toka jana sijamuona.
Sasa mimi mara mwisho kabisa mkutane Spenko yupo na madada wawili. Anatafuta chumba. Kwa hiyo akirudi nitamwambiaje kwako shemeji yangu?
Yaani shemeji yangu mwenzako, mimi hata simuelewi. Yaani toka jana kaniachia buku tu sijamuona mpaka saa hizi. Hapa nilipo nina njaa hatari.
Du.
Na sijui kama atarudi au arudi.
Sema nini shemeji yangu, usijali, anarudi.
Haya shemeji yangu, basi usisahau.
Usijali shemeji yangu. Ni mshikaji rafiki yangu da anapiga mimba kishenzi yani afu ndo angeana. Kazi yenyewe dalali. Sawa, hamna shida.
Yaani wewe toka nilianza kutafuta kwenye simu saizi ndo unanirudia, saizi unakuja, saizi hivi, saizi unakuja hapa na hiyo miguu yako. Hujaleta chochote nilichokuagiza. Umenichoka eh?
Mwaka huu mtaniua.
Tutakuwa na nani? Tupo wangapi? Tutakuwa na nani?
Ah, amna, yani inamaanisha madalali wenzangu. Yaani nilikuwa namaanisha madalali.
Wewe jizime data, tunakuona eh? Nakuona, jizime data hivyo hivyo. Sasa nimekuagiza udongo uko wapi? Nakuona wewe tuna miguu yako umejileta hii. Ah, nakula hiyo miguu yako mimi hapa.
Ah, mipango mama, mipango. Mipango, yani mimi nilikuwa ninachakalika, hapa, nilikuwa naitafuta ile shilingi yenyewe.
Yaani at least kidogo ningekuwa nakuona maana unanijali kabisa, ungeniletea huo udongo nilokuagiza ungeubeba uje uniletee hapo, ungetulia fuko langu kwa hili hapa mama, mimi ningelizika kidogo, ningeona afadhali mwenzangu unanijali. Maana hujaniachia chochote toka asubuhi.
Tatizo naye simu zako zilikuwa nyingi, yani ile simu nyingi. Mpaka zinanichanganya simu, hata nimesahau kuchukua udongo, ndimu, si limao nimesahau, lakini ina shida. Hapo kwa Shame hapo si upo udongo hapo. Sitatanua tu udongo utakula mama, ina shida.
Sina umuhimu, ndio maana umesahau. Ila ungekuwa unajali mimi na hali yangu hii ungeleta huo udongo.
Ah, mimi najali sana.
Ungejua umuhimu wangu.
Kwa nini nisijali bwana? Kwa nini nisijali?
Ah, ujali kabisa, ujali.
Nakosea mama. Mimi sikujali wewe tena alio, mimi sikujali kwa sababu gani ndugu yangu? Yaani aliyo mimi tena sikujali wewe, mimi nakujali tofauti na unavyofikiria wewe. Mipango tu inashindwa kukaa sawa, mipango tu. Mipango tu. Sasa sikiliza. Ngoja nikamalize jambo langu. Kuna mipango fulani ngoja nikaikamilishe. Sasa hivi nakamilika, nakuja hapa kila kitu kinaenda sawa.
Bwana nasikia harufu mbaya, mbona unanuka hivyo?
Nanuka tena?
Na unanuka vibaya,
Nakuja basi.
Nenda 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 nenda. Nenda. Yaani mwanaume mwingine eka eka tu, yaani mpaka unajuta mtu kuzaa nalo.
Hey, we baba baba. Vipi nitakuwa kwenye mabati?
Kumbe mke wangu.
Hai.
Shati nilikuwa narudi, yani nisahau shati.
Na hilo lovani?
Viatu.
Na hivyo ni
Ah, habari ya nyumbani.
mtu mzima ovyo. Nisingekuta hapo ungenisalimia saa ngapi?
Amna, sasa si ndo tumeshaonana tena mama hapa tena tunasalimiana tena kila kitu hapa.
Ehe, aniambie mwenzangu wewe, toka jana ulivyoondoka uniachie buku tu mpaka saa hizi. Unajua mimi nakula nini? Nimekuja kwa yule shoga yako yule, kaniambia sio umepeleka kwenye vyumba, sio madada gani gani, sio vitu maneno tele.
Ah, nani yule rafiki yangu?
Huyo huyo ushamuelewa tayari.
Nani Kinyeto?
Sijui mimi.
Ah, yule rafiki yangu.
Ehe, aniambie.
Kwa hiyo ujana mpaka sasa hizi
Nakula nini mawe?
hujakula.
Haya, ndo nakusikiliza.
Sikia sasa. Yaani ungechelewa kidogo mimi ningekutana nagonga mlango, lakini kwa sababu tumekutana hapa sasa hivi haina shida.
No.
Nenda nyumbani kanisubiri nyumbani. Sasa hivi nageuka nakuja, sasa hivi na kila kitu mkononi.
Wewe sitaki maneno mengi. Unaona mguu na mguu wako, yani hivi. Siendi nyumbani wala barazani. Upo. Unakoenda na mimi nipo.
Wapi sasa? Wewe unajua sasa mimi naenda wapi?
Unamuuliza nani?
Ehe. We bwana vipi? Maana toka nilivyokuagiza huo udongo na hicho kitoweo nimekaa nyumbani kule na kusubiri, naona ji babu ndo umehamia tena.
Nani?
We kama nani unaniuliza huyu nani?
Na ndio maana sijakuuliza wewe, nimuuliza mhusika. Nani huyu?
Ningekuwa nataka majibu yako ningekuuliza wewe upo. We nani?
We bwana, njaa inaniuma.
Hilo kona mbona limeganda ujibu?
Huyu chumba.
Ehe.
Chumba huyu.
Wewe. Nini? Unamwambia nini?
Mgeuka kwanza kutumalizane. Yaani wewe mtu mzima afu ovyo kabisa, yani ovyo kabisa.
Vipi kuhusu hiyo chakula nilichokuagiza?
Muone shati lake tafiri vile anauza uduvi.
Mume wangu vipi?
Kwema mke wangu.
Kama unavyotuona.
Kuna nini hapa mume wangu?
Vyumba mke wangu, vyumba hapa. Yaani hapa vyumba tu hapa.
Kumbe vimefanya nani ugomvi tu hapo nasikia ugomvi kelele kelele. Mmefanyaje hivyo vyumba tena jamani?
Hamna. Vyumba mke wangu, sio mimi dalali mke wangu. Hawa ndio wateja wenyewe hawa mke wangu.
We mpumbavu nini?
We bwana, wateja babu samani eh?
Nani mteja hapa? Kumbe wewe chizi eh?
Nataka hela mimi, njaa inaniuma, mwanao kachoka.
Pita kama unapita mzee, yaani sisi tunapita zako njia una habari.
Si unanielewa eh? Njaa inaniuma. Mwanao ajala hapa toka uliponiacha asubuhi.
Ah, nipe hiyo hela kwa tumalizane afu niondoke zangu.
Makubwa. Mume wangu. Usiniambie kwamba hizi kazi zako.
Ah, huyu alikuwa anataka cha kiza kapata cha umeme. Huyu alikuwa anataka cha umeme kapata cha kiza.
We mwanaume una haya eh? Una haya. Eh? Una haya eh?
Yaani mimba zote hizi za kwako wewe, zote hizi hizi. Ah, baba kiboko.
Mume wangu, hali yangu najua mwenyewe. Pangu pakavuti ya mchuzi. Haya mizigo unaweza kuihudumia wewe. Eh?
We bwana. Ina maana hii mimba yako. Hii pia mimba yako. Hii pia mimba yako. Mwanaume mshenzi sana, haiwezekani kila siku wewe kwa sababu unatuumiza sisi, haiwezekani.
Mpumbavu.